Kwa majina naitwa Christian Jackson. Tuna neema ya kumjua Mungu familia yetu, ila siku ya leo nimekuja kushuhudia Mungu wa madhabahu hii.
Umetokea ni wapi?
Natokea Kahama.
Asante.
Mama yangu yuko Marekani, alikuwa na magonjwa matatu ambayo alikuwa yanamsumbua.
Ehe.
Alikuwa na pressure, alikuwa na ugonjwa wa moyo, alikuwa na kifua.
Ndio.
Hivi vitu kwa namna mengine vina gharama kubwa sana kwenye matibabu. Alafu inatokea mtu anakuponya bure. Sitaki nimzungumze Yesu kwa sababu tukimsema Yesu aweza kuwa labda tumemzoea. Mtu anatokea anakutibu bure bila kutoa hela. Ni jambo ambalo limeweka alama kwenye familia yetu na limetufanya siku ya leo tuweze kusogea mahali hapa kuja kutoa ushuhuda juu ya Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Mama mpaka sasa ninavyoongea amepona. Ushuhuda unafanana. Alinipigia simu akaniambia, mwanangu, ile hali nilikuwa nikisikia ya pressure sasa sisikii. Ile hali ambayo ilikuwa inanisumbua ndani yangu imepona. Nikamuuliza, umeponaje? Na ikiwa gharama za matibabu ni makubwa. Akanambia kuna neema ya ajabu sana nimeona kwa mtumishi mmoja anaitwa, nadhani ndio huyu hapa, Elibariki. Anamfuatilia kwenye mtandao na amepata neema ya ajabu na imani ya ajabu ya kumpenda mtumishi na kumfuata kila anachokisema. Tumeona favor za ajabu katika familia. Na hiyo ndio imetufanya familia nzima siku ya leo tuweze kufika hapa. Tumshukuru Mungu wa madhabahu hii na tuseme asante, na mimi utakuwa mwanzo mpya.
Mpe Yesu makofi kabisa kwa ajili ya familia ambao wamemwakilisha mama yao. Kwa hiyo mama yuko Amerika.
Ndiyo, yuko Marekani.
Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya mama yako mzazi na kile ulichoshuhudia, lengo ili Yesu apate utukufu, mama akapate kibali kikubwa na familia yake pia, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, sema amina.